Nakupenda pia mpenzi wangu. Nimekumisi sana. Si unajua wewe ndo mfalme wa moyo wangu. Lakini mi nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba tutoke out leo. Yaani tukanywe pombe tulewe. Kisha tuende kwako tukalale. Kiufupi tukaenjoy usiku mzima yani. Sawa, nimekuelewa. Basi nakuja kukupitia. Naomba ujiandae. Haya poa. I love you too baby. Kwa hiyo mi ndo naondoka. Naenda huko kwa mwanaume wangu. Kama ulivyosikia kwenye simu. Nimeongea na mwanaume wangu. Kwa hiyo nitarudi kesho, wala sirudi usiku huu. Kwa hiyo utanivumilia mume wangu, sawa?
Sawa, haina shida. Hata mimi nafikiria nitaondoka hapa kwa sababu nimepigiwa simu na mwanamke wangu, na mimi huenda nikaenda nikalala gesti au nikaenda kulala geto kwa washikaji, au kama utaniruhusu pia nilale naye humu pia sio mbaya.
Hilo halina shida. Vipi lakini unapendeza? Natoka so, si ndio?
Umependeza kwa mtazamo wangu, lakini sijajua kwa huyo bwana wako mwingine.
Huyo hata hana shida. Acha mimi nikaoge nije.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice.
Mke wangu, kwa nini leo usibaki nyumbani tulale wote?
Hapana mume wangu. Kusema ukweli, leo sina hisia na wewe kabisa. Na ukizingatia nimemisi sana mchepuko wangu. Kwa hiyo utanisamehe tu. Leo acha niende, siku nikiwa na hisia na wewe, basi nitalala hapa.
Kwa hiyo huo mchepuko wako una thamani sana kuliko mimi.
Ah, Gamba. Hebu acha kujifananisha na watu usiofanana nao. Mchepuko wangu una thamani yake na wewe una thamani yako kama mume wangu. Nimesema leo sina hisia na wewe. Mbona unapenda kuforce vitu ambavyo haviwezekani? Mara ngapi nalala na wewe hapa? Ukiona siku nalala na wewe katika hiki kitanda, basi ujue nina hisia na wewe. Utanisamehe tu, nimemiss mchepuko wangu.
Basi sawa, nikutakie safari njema.
Hilo ndo loliacha sasa. Mkeo akiwa anatoka, inabidi umuombee dua njema na kumwombea safari njema ili afike salama na arudi salama. Nafikiria kama una hisia sana, dada ya kazi yupo, wewe muite tu ulale naye kwa leo ili umalize hizo hisia zako. Mimi naenda sasa, mume wangu.
Basi sawa, unaweza ukaniitia meno.
Usijali.
Ingia.
Nadhani umeyapata maagizo yangu kwa madamu wako eh?
Ndiyo, madam ameniambia nije nilale na wewe.
Basi vizuri, karibu kwenye uwanja wa Taifa, maana nimehamisi sana mapenzi yako. Nikikutana na wewe nahisi kama nimekutana na gharika.
Basi sawa, mimi nipo kwa ajili yako.
Ji, mambo.
Poa.
Samahani, nilikuwa naomba unisaidie.
Shida gani?
Nilikuwa nataka unisaidie huduma.
Huduma? Huduma gani? Afu sijajua unamaanisha nini.
Ji, muonekano wako unajieleza, si yale mambo yetu.
Nisikilize kwa makini we dada ninavyozungumza. Mimi ni mwanamke kama wanawake wengine. Ninajua thamani ya mchi kama wanawake wengine. Pia usitengeneze vitendo kwa muonekano wangu. Mimi ni mwanamke ambaye ninajitambua sana, tofauti na unavyofikiria mwendawazimu. Yaani badala ya kwenda kutafuta wanaume wamejaa kibao huku wakupe mchi, unakuja kunitafuta mimi mwanamke mwenzio. Hivi una akili sawa sawa wewe? Tena mimi nina mtoto, nimemzaa kwa uchungu mpaka kuwa na mtoto. Tafsiri yake mimi nimeutumikia mchi. Hivyo basi ukiniona niheshimu, tena niheshimu sana kama mamako mzazi.
Samahani, samahani dada.
Wewe nani mchumba? Bwana mimi nimekuolea mtoto mzuri, mtoto mkali, mtoto unaita. Mtoto yani nakshi nakshi, mtoto mzuri kama wewe yani ile nachukulia chikeni nywele nzuri. Mimi nakuelewa na kubelieve. Sinaga ushamba. Ndani 10 nje 10, si unajua zile ndo tarati zangu.
Kwani mimi nilikwambia mara ngapi? Nishawahi kukwambia mimi na mtu wangu na pia nampenda sana. Na pia nimekubaliana kwa kila kitu.
Yaani unakaa mshamba ni mshamba, mtoto mdogo asumbui. Wewe nini wewe? Kwa na masponsa kula kwa baba kula kwa mama. Si unajua photo.
Yaani wanangu mmenikanda au sio? Mmekuja nyumbani mmechalazia fujo nyingi. Alafu tena na demu wangu bado mnakuja mnasimama naye. Kwa hiyo kisasi chote mmekuja kulipia huku.
Vipi wewe mboi? Hi? Kwanza hivi jiangalia kwanza kuanzia juu hadi chini. Unaweza kumiliki mtoto mzuri kama huyu wewe? Wewe una nini wewe kapuku tu? Fukara. Unaongea nini? Tuachie sisi wenzao, ndani 10 nje 10. Si unajua zile ndo tarati yangu.
Yaani mimi natoka kwangu na kuja huku kwa ajili yake, afu nakuta nyinyi mmesimama naye tu from nowhere.
Na mtu naye vipi? Huyu si mshamba tu.
Wewe sikiliza nikwambie kitu. Pamoja na wewe. Nyie hamjakoma bado au sio? Nitamuita yule mtoto aje abinye makanga kama alivyowafanya kule mtaani. Au mmesahau?
Oa, mwanangu, unakumbuka huyo jamaa yetu transition gani sisi?
Wanawajua vizuri wa mwanangu, watoto wa 2020 washirikina kinoma mwanangu, tujichenge hapa.
Ni bana magangali huo.
Kumbe mchumba wewe taksi bubu eh? Mchana za njano usiku nyeupe.
Unajifanya geti kali alafu usiku nje unasimama na wauni poa tu. Unaona kabisa unavyoangalia neno unakuta alafu mnashikana shikana tu bila sababu za msingi.
Mimi mwenyewe hapa nimetoka kwa rafiki yangu. Nataka kuingia ndani tu akanisimamisha. Kwa hiyo mimi nikaona niwasikilize, sioni hapa ubaya.
Sawa, tuachane na hayo. Mimi nimekufuata hapa ili mradi tuanze tu magetoni.
Wewe mwenyewe unajua mimi siwezi kulala nje na nyumbani. Kwa hiyo mimi siwezi nikaenda sehemu yoyote.
Ah, umeona sasa? Mimi ndo maana naamua tu kuingia zangu Uswahilini kuchukua zangu tumbo ndizi fresh najipigia mipasi yangu natulia. Watoto wa geti kali nyinyi mnazingua sana, ndio sasa sijui ukoje sasa. Ona sasa matatizo yako. Wewe.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, hapa tulipo ni sehemu sahihi na ni sehemu salama ya kulala. Nahisi umenielewa. Sasa hapa tukiwa tunalala lazima tuangalie huku na huku, hata watu wasituone.
Ila mjini tabu. Yaani unakosa hadi pa kulala kweli ndugu yangu.
Mjini sio tabu, afu mjini hakuna cha bure. Unaweza ukajamba mtu akakupa bukujero. Mjini hata salamu wenyewe ni pesa. Ukipishana mtu kwanza, hata kumnusa tu harufu ya perfume yake ni hela. Sasa wewe kama unayaweza jamba mbele ya mtu tupate bukujero, tupate riziki asubuhi.
Kwa makande gani nilokula. Afu kama ulijua haya yote kila kitu ni hela, kwa nini tulimuuzia ng'ombe? Asingetupa hata hela ya kuja kulala guest.
Sikiliza nikwambie, maswala ya mkoani tuachie mkoani. Hapa tupo jiji la Dar, lazima tufikirie ni jinsi gani ya kumpata ndugu yetu. Na kuhusiana na dalali, alisema katukatia tiketi ya basi, lakini tunashangaa tumepandishwa kwenye gari la mang'ombe, tumeachwa njiani. Hapa si tushapigwa. Tusome dua, tulale, tusiogope mbu, tusiogope watu. Tukisikia tule kokoriko, tunaondoka.
Mimi hapo mimi naona tu nilale, ila akituma hela cha kwanza mimi ni kununua mabuti na shogishi. Mimi nalala.
Anamwangalia mjini hapa kaka kidogo takogwa.
Lala.
Usiku mwema.
Tamaa mbele mbele, nyuma mauti.
Nimeshindwa kulala kwangu kabisa. Na ukizingatia nilivyokupigia simu, ukasema kuwa uko free. Nimeona bora nikufuate, twende zetu tukaenjoy.
Ni kweli niko free na mke wangu ameenda kwa bwana wake. Kwa hiyo niko mwenyewe tu, niko bwadi.
Kwa sababu leo sitaki twende kule ghetto. Nataka tutafute roji nzuri, yani ya kuenjoy mimi na wewe. Kwa sababu si unajua tena, wewe ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo unapotaka wewe ndio mimi nataka.
Basi haina shida, ila si unajua bado sijakaa sawa kimfuko. Kiukweli pesa sina ya kwenda guest wala lodge.
Oa, tulia basi. Nakwambia tulia na kupeleka nyumbani kwa mume wako unaanza mambo ajabu ajabu sasa.
Bia
Shanichosha sana, nishachoka. Anguka, angalia basi. Oa bro. Sisi tuko kwenye starehe zetu huko. Lakini kusema kweli huyu mkeo pombe haziwezi kabisa. Kanisumbua kinoma noma. Sasa nikasema shida yote ya nini? Kwa nyumbani kwake sina pajua huyu. Kwa hiyo mzee, nimekuletea mzigo wako.
Lakini si mlipanga mwende baa ukamleweshe ili mwende mkastarehe? Sasa inakuwaje unamrudisha nyumbani kwake hali ya kuwa huyu ni mwanamke wako na umemshalewa, mnatakiwa mkastarehe?
Mimi ningeenda kulala naye, lakini ukweli ni kwamba kuna demu wangu mwingine kapanda dau leo.
Kwa hiyo siwezi kwenda kulala naye huyo. Kwa hiyo kama vipi wewe sikilizia naye tu hapa. Mimi naamsha zangu sasa hivi tu hapa.
Sema nini bro? Kwanza asante sana kwa kumlewesha mke wangu na kumrudisha nyumbani. Naomba huwa unafanya hivi mara kwa mara. Yaani wewe unakuja kumchukua kila unapomhitaji, mchukue, kamlewesha alafu mrudishe nyumbani. Kwa sababu ni mwenyewe pia nina mwanamke wangu. Alafu mwanamke wangu ni mke wa mtu pia.
Ah, au sio? Basi hamna noma.
Ah, samahani Tamara. Kama ulivyoiona situation hii. Mke wangu amekuja amelewa na bwana wake ndo kamleta hapa. Kwa hiyo hapa siwezi kumwacha akiwa yuko peke yake. Kama angekuwa mzima ningemwacha. Lakini nina hamu naye muda mrefu sana. Sijui umenielewa? Kwa hiyo lazima nifanye kitu kwake. Naomba tu urudi basi nyumbani kwako, uendelee ukalale na mumeo. Lakini kesho utaniambia tukutane wapi. Popote utakaponiambia basi mimi naweza kuja. Chochote utakachotaka kufanya basi mimi nitafanya.
Basi sawa, hamna shida. Japokuwa alikuwa sio malengo. Ila zingatia tu, usimalize nguvu zote huko. Tambua kuwa kesho nakuhitaji.
Usijali, mimi nguvu zangu haziishi kwa sababu huyu ana nguvu zake na wewe una nguvu zako. Sawa?
Sawa.
Vice versa, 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 vice. Vice versa, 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 vice. Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa.